Sasa kwa sababu ninyi wanachama mmelima mahindi na mwaka jana tumezalisha zaidi ya tani 200,000 na labda na 60, sio za mahindi,
Tani 148,000.
148,000. Tani 148,000 ni sawasawa na makilo mamilioni ya makilo, na kila kilo moja tumeuza shilingi 700, na zile hela zimezunguka hapa kwetu. Wengine haizuru wameolea wake wengi, wengine wamenunua boda boda haizuru, wengine wamenunua mashamba, wengine wameweka akiba, wamenunua ili wanunue mbolea na kadhalika na kadhalika. Ndio uchumi unavyozidi kuongezeka, na ninyi wananchi uchumi wenu unaongezeka, na uchumi wa benki unaongezeka, na uchumi wa halmashauri unaongezeka. Na hawa watu kwa sababu wana roho nzuri, NMB management yake kuanzia taifa mpaka kanda na mpaka tawi, na meneja wetu hapa ndiye aliyepeleka proposal kwamba mimi nadhani basi tuangalie, tuzungumze na wenzetu, tuzungumze na halmashauri, shida yetu kubwa hapa ni nini? Hawa watu ili tuendelee kupata faida na mwakani, cha kwanza wawe na afya njema. Afya njema yeye. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu ndio wametuletea vitanda hivyo vya kutosha. Kwa hiyo vivyo hivyo tunataka tuwe na kizazi endelevu, wameleta na madawati. Nataka nichukue fursa hii kuipongeza sana benki ya NMB tawi la Madaba, lakini vile vile katika wilaya ya Songea kwa namna ambavyo inafanya kazi kwa karibu na wananchi. Mnafanya kazi nzuri sana, mnagusa maisha ya watu, mnaonekana kila mahali. Mimi huwa nashangaa nikisoma takwimu za Benki Kuu, wanasema hawasemi NMB ni ya kwanza kwa kuwa na matawi mengi nchini. Sijajua tafsiri yao ni nini maana ya matawi. Wengine wakala tu wa kawaida ameweka kibao pale benki fulani benki fulani, wanahesabu ni tawi. NMB ili uwe tawi wana vigezo vyao ambavyo wengine hawawezi kuvifikia. Ukweli ni kwamba katika uhalisia benki ya NMB ndio yenye matawi mengi zaidi katika nchi hii, na mnafanya hivyo ili muwafikie Watanzania walio wengi. Kwa hiyo nawapongeza na muendelee kutoa support ya aina hii. Mwaka jana mlitusaidia na sisi tunawaahidi kwamba mwaka huu tutazalisha zaidi na tutaleta hela benki, na wananchi tupeleke hela benki. Kama mnafahamu mwaka jana tulivyopata hasara hapa Madaba sikusikia, lakini tumepata shida sana Songea vijijini. Kuna watu ambao walikuwa hawapeleki hela benki. Watu wanakuja kununua mahindi kutoka Kenya, kutoka Uganda, wanafika moja kwa moja vijijini, wana fedha kwenye magari yao. Alafu wengine wananunua mahindi hata kabla hajavunwa. Kumbe mle ndani fedha walizokuwa nazo zingine ni hela za bandia, noti za bandia. Wanakuambia mahindi haya shamba zima hili nakadiria utapata ngapi? Gunia ngapi? Labda gunia 50. Okay, gunia 50 basi nitakulipa shilingi 50,000 50 kila gunia. Kwa milioni 2.5 yako hii hapa. Unachangamkia, unapokea zile fedha. Hiyo ni hatari sana wananchi kupokea fedha za kuuza mazao yao moja kwa moja. Hata fedha za bandia nyingi. Na ukipata fedha za bandia nyingi huko kijijini, huko Matumbi huko au huko Mahanje, mwananchi hawezi kujua hii ni fedha bandia au sio. Wanaweka katikati pale noti burungutu la milioni 1, wanachambua nusu ni feki. Wewe unazihesabu unafikiri ni fedha halali. Unafika mjini unanunua, wanazipitisha kwenye mashine zinagoma, wanakuambia hebu sogea pale kwanza, subiri tumuite mkubwa wa polisi aje. Tayari umeingia matatizo. Jamani, mbona mimi nimenunua, nimeuza mahindi yangu? Umenunua wapi? Ungepitia benki singekuwa feki. Kwa msifanye biashara ya kununua cash kihalali, kiholela holela, badala yake mpitie kwenye taasisi ya kifedha na benki halali, na benki ya uhakika ni benki ya NMB.
Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia upatikanaji wa elimu bora, ikiwa ni ujenzi pia wa maeneo mazuri kwa maana ya vituo vya afya na hospitali, ili kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mjini pamoja na vijijini. Hatuna budi kupongeza serikali kwa jitihada hizo za makusudi. Pamoja na makubwa mengi ambayo yanafanywa na serikali, Na sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani jamii hizi ndizo zinafanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo na kuwa kubwa kuliko benki zozote ile hapa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu pamoja na afya katika wilaya ya Madaba, tulifarijika sana na kuona mmetupa umuhimu mkubwa sisi kama sekta ya fedha kwa maeneo haya ambayo tunafanyia kazi, na hatukusita kuchukua jitihada za makusudi mara moja ili kuweza kutekeleza jambo hili, tukijua umuhimu wa sisi kama benki ya NMB kuweza kushirikiana na jamii yetu, huku tukihamasisha hasa jamii zetu kuwa na afya njema, lakini kuwa na elimu nzuri. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya msaada tunaokwenda kukabidhi leo katika sekta ya elimu na afya, tunakabidhi viti na meza 50, vitanda 50 pamoja na magodoro 50 vyenye thamani ya shilingi 49,260,557. Hivi vifaa tunavyovikabidhi leo ni kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri ya wilaya ya Madaba tumeweza kutoa vitanda 50 vyenye thamani ya 36,972,936. Lakini pia tumetoa magodoro 50 yenye thamani ya 7,287,621. Lakini pia tumeweza kutoa madawati, tunakabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5.